Naam, karibu katika kipindi cha Nuru ya Kiswahili, kipindi ambacho kinaangazia masuala mbalimbali yanayohusu lugha uipendayo ya Kiswahili na kaka Aladi Jelis.
Naam, hujambo sana mtazamaji wa Lwakari TV popote ulipo. Karibu tena katika awamu nyingine ambapo tunazungumzia masuala yanayohusu lugha ya Kiswahili, hasa katika mwanga wa Kiswahili leo hii. Niko na mgeni wetu hapa kwenye studio ambaye tutakuwa tunazungumza naye masuala ya Kiswahili. Anajiita Kaka Yohana. Anaweza kuongea jambo moja kabla tujaanza.
Asante sana kaka Aladi kwa kunialika katika uchanganuzi huu. Nimefurahia sana kuungana na wewe kaka Aladi. Asante.
Asante sana. Karibu sana Yohana.
Asante.
Naam, mtazamaji, tunaanza leo hii tutazungumzia mada ya Kiswahili. Tuangalie chimbuko la Kiswahili ni lipi, na pia tutaangazia baadhi ya mambo ambayo yanakumba lugha ya Kiswahili, changamoto, na pia baadaye tutaangazia baadhi ya suluhisho ambazo tunaweza kutumia ili kuhakikisha kwamba watu wengi sana wanakienzi na kukipenda Kiswahili kama lugha ya mazungumzo. Naam, kaka Yohana, moja kwa moja tu tutajikita katika shughuli hii pevu hapo ambapo tutazungumzia kwanza Kiswahili.
Naam.
Labda mtazamaji wetu anapaswa kujua lugha ya Kiswahili ni lugha ipi?
Kiswahili ni lugha ambayo ni lugha ya Kibantu. Ni lugha ambayo ilichibuka Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Hapo ndipo ambapo Kiswahili kilichibuka. Na unaposikia Afrika ya Mashariki na Afrika ya Kati ni kwamba Kiswahili kililetwa na watu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti. Ndiposa walipokuja pale wakakianza Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili ni lugha ambayo iko na mahali ambapo ilichibukia.
Naam, kwa sababu wao wanasema kwamba kila kitu kina mwanzo, hakuna kitu chochote ambacho hakina mwanzo. Naam, bila shaka tutaangazia nadharia tofauti tofauti ambazo zinazunguka lugha hii ya Kiswahili. Kaka Yohana atatuzungumzia nadharia labda ya kwanza ambayo inazunguka lugha ya Kiswahili.
Okay, nadharia moja ambayo inazunguka lugha ya Kiswahili ni nadharia ya Kibantu. Nadharia ya Kibantu ni nadharia ambayo imezungukwa na lugha tofauti tofauti za hapa nchini kama vile Ameru, Agikuyu, Aembu, Akamba. Hawa ni watu ambao ni wakaaji wa Kenya ambao wanazungumza lugha kama Agikuyu, ni wale watu mnaita Wakikuyu. Kuna Aembu mnaita Waembu. Kiswahili kimeweza kuhusishwa na lugha hizi.
Ni kweli.
Ya.
Labda nikiongezea tu baadhi ya maneno ya Kiswahili yanapatikana katika Kibantu.
Kiswahili, Bantu.
Kwa mfano ukipata neno kama mutu, mutu ni neno la Kiswahili, lakini utapata kama labda kwa Kikamba utapata labda ni mundu, na utapata Kiluhya utapata ni omundu.
Kamba. Mundu. Mundu.
Unapata kama inalingana sana na Kiswahili.
Ya, naam. Kuna neno lingine kama kuna wanafunzi pia kadhaa aliweza kuniuliza swali siku moja katika darasa kwamba thenashara ni lugha la Kiswahili ama ni lugha ama ni neno la Kikuyu.
Naam.
Sasa neno kama hilo ni lugha ambalo limeweza kuhusishwa katika Kiswahili, lakini asilia la neno lile ni Kikuyu, thenashara, ikimaanisha kuwa linaelezea masaa, lakini ni neno la Kiswahili.
Naam.
Naam.
Na nadharia mbili mtazamaji wetu ni kwamba Kiswahili ni Kikongo, pale ambapo inasemekana kwamba hapo awali nyakati hizo za kitambo wale watu ambao walikuja kuishi maeneo ya Afrika Mashariki wengi wao walikuwa wametoka Kongo. So walipotoka Kongo wakakuja katika pwani ya Afrika Mashariki, wakaanza kukita kambi pale na kuanza kuendeleza shughuli zao za kimaisha pale. Waliweza kukuja na lugha ambayo wengi wao wangezungumza kama lugha moja, na lugha hiyo ikatambulika kama Kiswahili, na chimbuko la watu kama hawa ilikuwa Kongo. Ndio maanake tunakuja tunasema kwamba Kiswahili pia chimbuko lake ni eneo la Kongo pale Afrika, katikati ya Afrika. Ni kweli mtazamaji wetu, tunapata kwamba nadharia ziko nyingi sana ambazo zinazungumzia lugha ya Kiswahili. Na tunajua kwamba kaka kwamba lugha ya Kiswahili imeweza kupata changamoto nyingi sana.
Haswa ikizingatiwa kwamba ni lugha ambayo inazungukwa na lugha nyingi sana. Labda kwa mtazamaji wetu tungependa tu tuzungumze maswala au shida ambazo zimeikumba sana lugha hii ya Kiswahili, kwa sababu haijakuwa rahisi, kumbuka hivyo, sababu ikizingatiwa hasa utafiti unaonyesha kwamba hasa wakati ambapo tunazungumza sasa hivi wale ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili ni wachache sana ukizingatia na wale ambao wanazungumza lugha hizo zingine.
Haijakuwa rahisi kabisa sana,
Kwa hivyo
50% sahi, ya 50 imepotoka.
yeah. Yeah, 50 hawajui Kiswahili kabisa.
Hawakielewi, hawakimanyi kabisa.
Yeah, hawakimanyi. Asante sana kaka. Kaka Yohana, ningependa tuzungumzie baadhi ya changamoto ambazo zinaikumba lugha ya Kiswahili.
Naam, asanti ndugu ama kaka Aladi.
Naam.
Kuna changamoto mingi sana. Changamoto moja ni kama athari ya mama. Athari ya mama ni kama vile unakuta wewe ni Mkikuyu, badala ya kusema neno kama lala unasema rara. Unaona, hii ni changamoto moja ya lugha ya Kiswahili. Utapata pia kuna wanafunzi wengi, watu wengi wanaandika hata kwenye insha, kwenye vitabu rara badala ya lala. Kwa hivyo hii ni changamoto moja ambayo imekumba Kiswahili sana, na athari ya mama sitawakosoa kwa kuwa mtu anapozaliwa kweli mtu si yeye anapochagua, lakini ningependa kusema ya kwamba imeathiri sana Kiswahili, na watu wanapaswa na wazazi wanapaswa kuwafunza watoto lugha ya Kiswahili kwa sababu lugha ya Kiswahili ni lugha ya taifa, na kama huelewi lugha ya taifa, pia hata kufanya kazi inakuwa ni ngumu, inakuwa ni muhali sana kufanya kazi.
Naam. Naam. Inakuwa muhali sana.
Kwa hivyo nadhari hii, kwa hivyo lugha hii imeweza kuathiriwa sana na hii lugha ya mama
Naam. Kweli. Na labda changamoto nyingine ni kwamba ni Kiswahili kinapata upinzani sana kutoka kwa lugha zingine, kwa sababu kwa sasa hivi unapata kwamba wanafunzi ama watu wengi wanafunzwa lugha ya Kifaransa, lugha ya Kichina, lugha ya Kiingereza.
sana. Naam. Sa Kichina, Kiingereza.
Unaona?
Okay, na kaka, unajua wazazi wengi naweza sema ndio wanachangia.
Kwa hivyo unapata naam. Naam.
Kwa kuwa unakuta wewe unataka mtoto wako ajue lugha ya Kiingereza ili mnapoenda mkutano watu wanaona, ah, kaka watoto wako wanazungumza Kiingereza ni wazungu, lakini ukweli ni kuwa kaka
Kweli. Ni kweli. Unajua, kumekuwa na ile kasumba kwamba unapompeleka mwanao shuleni unatarajia kwamba awe amesoma. Kwa hivyo iwapo mwanao atakurudi na awe anazungumza lugha ya Kiswahili, ashindwe kuzungumza lugha ya Kiingereza, utaonekana kana kwamba umepoteza pesa zako
Soma na Kiswahili, Kiingereza, umepoteza pesa zako. Pia ni aibu katika nini jamii, yani unakaa kama wewe ni mpumbuazi kumsomesha mtoto Kiingereza.
katika jamii. Yani unaonekana ni kama wewe ni bumbuazi kwa sababu haukuweza kujifunza ile lugha ya pesa. Kwa hivyo wanaona kwamba lugha ya Kiingereza au King'eng'e ni lugha ya pesa ambayo pesa hizo zimelipwa ili huyu mtoto aweze kuelewa.
Naam, naam.
Lakini jambo wasilolijua ni kwamba lugha yoyote ile ni nzuri. Utapata kwamba vile tulisema wengi wamejikita katika kuzungumza lugha ya Kiswahili, Kiingereza hadi wameweza kusahau lugha ya Kiswahili na ni lugha ya taifa.
Kiingereza lugha ya Kiswahili na ni lugha ya taifa. Naam kaka.
Kwa hivyo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo zinakumba lugha ya Kiswahili, sababu watu wanadharau lugha ya Kiswahili. Wanakuona wewe ukizungumza kwenye umma Kiswahili hauchukuliwi kiuzito na yule ambaye atazungumza Kizungu.
Hauchukuliwi kiuzito Kiingereza.
Sasa naam.
Na pia kuna changamoto nyingine.
Ipi?
Kuna changamoto kama vile itwaje?
Labda Sheng ama
Sheng. Na unajua nilikuwa natafuta neno lingine nzuri badala ya sheng, lakini sijui tuweza lihitaji na Kiswahili ni sheng ama kuna neno lingine tunaweza liweka baada ya sheng.
naam. Sheng ni lugha za mtaani tu unaweza kuchipuka tu na vikundi fulani vya vijana ama naam.
Ni lugha ya mtaani yani zinazochipuka vya vijana, na lugha hiyo imeathiri Kiswahili kabisa kaka.
Kweli.
Lugha ya Kiswahili naweza sema imemalizwa na sheng. Ukiangalia miziki inayotolewa, watoto wa siku hizi, kizazi kipya, wanazungumza lugha ya sheng.
Kweli.
Mimi hata sijui watoto wanaozaliwa sasa watakuwa wanazungumza lugha gani.
Ni kweli, ni kweli.
Labda wazungumze sheng kwa kuwa Kiswahili kimemalizwa, tumekiharibu kabisa.
Ni kweli utapata kati ya watoto 10 karibu 8 wanane hawajui kabisa.
Mmoja tu
Hawezi kuongea lugha ya Kiswahili katika sentensi moja nzima bila kuchanganya ndimi.
hawajui.
Kwa hivyo ni changamoto ambazo kwa kweli zimekumba lugha ya Kiswahili.
Kweli kabisa, zimekumba lugha ya Kiswahili.
Lakini tusife moyo kwa sababu Nataka tuangazie tu labda baadhi ya suluhisho ambazo tunaweza kutumia ili kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inaweza kuimarishwa na inaweza kupendwa tena na wengi wa watumizi wa lugha hii. Labda tutaangazia tu moja kwa moja baadhi ya suluhisho ambazo tunaweza kutumia ili kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inaweza kuimarika na inaweza kuzungumzwa na wengi wa wanadamu.
Sana sana suluhisho moja, unajua nini tunazozitumia, simu tunazozitumia, yani mitandao hii tunayotumia kama vile Uso Kitabu,
Naam. Naam. Facebook ile yani.
Facebook, Twitter, inafaa wataalam waanzishe mafunzo ya Kiswahili katika zile mitambo za kijamii ili kuweza kuwasaidia watoto. Unajua watoto wengi wanapenda kuvitumia, watu wengi wanapenda kuvitumia. Tuanzishe yani mikakati itakayofanya Kiswahili kipendwe pale, kama vile kuandika vitabu, kuandika vipande vidogo vidogo vya Kiswahili vinavyoelimisha katika vitandao hivi, vitatuma watoto wengi, watu wengi waweze kuvisoma na wataweza kuvipenda kabisa kaka.
Na labda jambo lingine ambalo labda vyama vya Kiswahili pia vinapaswa kuundwa, vile ambavyo vitaandaa warsha mbalimbali ambazo zitaweza kuzungumzia tu masuala ambayo yanazunguka lugha ya Kiswahili. Unajua kwa kupitia hivyo wengi wataweza kujua kwamba kweli Kiswahili kinapendwa na kinapewa upaumbele ambao unastahili, na hivyo wataweza kuzungumzia masuala tu ambayo yanazunguka lugha hii ya Kiswahili.
Kiswahili kweli kaka, na pia ningependa kusema kwamba walimu wanapaswa kufanya lugha ya Kiswahili iwe ndiyo lugha inayozungumzwa pale sana, kwa kuwa hata we kaka ulipokuwa unakuwa uliona kuwa siku ya Ijumaa ndio siku tu iliyozingatiwa ya kuzungumza Kiswahili. Siku hizi zingine zote za wiki zilifanywa ni siku za Kimombo, na nadhani siku ya Ijumaa inapaswa iwe ni siku ya Kimombo.
Kweli kabisa. Naam. Naam, kweli.
Siku hizi zingine zote za wiki zikafanywa ni siku ya Kiswahili, ili pale shuleni watoto waweze kusoma Kiswahili, kukizungumza Kiswahili na kukimanya Kiswahili. Na tukifanya hivi pia hata wale wanaokuwa vizazi vinavyokuwa vitakuja kikijua Kiswahili na kikipenda, na wakikipenda Kiswahili, wakikienzi. Unajua mkikienzi Kiswahili pia tutaweza kutuma pia lugha yetu ya taifa iweze kuwa tamu, ipendeze wengi, kama vile nchi kama Tanzania. Tanzania unapowasikia wakizungumza Kiswahili kutoka kwa watoto hadi kwa wazazi, unapenda Kiswahili.
Kweli. Unajua wanasema kwamba, asante sana kaka Yohana kwa mchango wako. Wanasema kwamba tabia nzuri huanzia nyumbani.
Mbani.
Pale nyumbani kuna ile kasumba kwamba mtoto wangu lazima ajue Kiingereza king'eng'e. Mzazi, tunazungumza na wewe. Lugha yoyote ile, hata iwe lugha mama, ni lugha nzuri kwa sababu inatumika katika mazungumzo. Kwa hivyo unapomkuza mtoto wako pale nyumbani, sijakataa unampeleka shuleni kujua lugha ya Kiingereza, lakini pia uweze kupatia kipaumbele lugha ya Kiswahili, kwa sababu kaka, jinsi ambavyo labda watu hawajui, saizi Kiswahili ni lugha ambayo inauza kweli kweli.
Kweli kweli.
Wengi wa watafsiri wanatafutwa wabadilishe lugha ya lugha ya kigeni kwa lugha ya Kiswahili, lakini hakuna.
Kigeni iwe Kiswahili.
Kati ya watu 10 utapata mtu mmoja.
Hamna kaka.
Kwa hivyo lugha ya Kiswahili, mzazi, mtoto wako mfunze lugha ya Kiswahili. Licha ya kwamba tunaangazia lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiswahili pia iweze kupewa nafasi yake katika jamii, na hivyo tutaona kwamba tutaweza kueneza lugha ya Kiswahili. Utapata kama kutakuwa na wazungumzaji wengi wa lugha ya Kiswahili, na hivyo utapata kama Kiswahili kinaweza kupata uungwaji mkono. Kwa hivyo Kiswahili kaka, labda tuambie tu mtazamaji wetu wa Lwakari TV kwamba Kiswahili ni lugha rahisi na bado inawezekana.
Mwacha mila
Hakuna kitu kisichowezekana.
na pia tueleze mwacha mila ni mtumwa kaka.
Ni mtumwa, sababu Kiswahili ni kitambulisho chetu kama watu wa Afrika Mashariki.
Kwa hivyo ukiwacha tamaduni zetu pia hatuna mila yetu ya Kiswahili. Kwa hivyo tutakuwa sisi tumepotoka, tumepotea na hatuna mahali ambapo tunaweza simamia kama watu wa Afrika Mashariki, kwa kuwa tumekitupa Kiswahili.
Kweli kabisa. Naam. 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 Naam.
Tutakuwa watu ambao hawajielewi, watu wapumbavu.
Naam.
Naam kaka.
Naam, asante sana kaka Yohana kwa mchango wako na pia kwa kuja katika studio zetu za Lwakari TV Ambapo tumekuwa tunahojiana tu masuala ambayo yanahusu lugha ya Kiswahili. Kaka Yohana ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili na ameweza kuviandika vitabu tofauti tofauti, na hivyo baada ya hapa labda ataweza kutuambia jinsi ambavyo tunaweza kupata baadhi ya nakala za vitabu vyake. Na mnashukuru sana mtazamaji wetu kwa kuendelea kuwa nasi katika station yetu au TV television yetu ya Lwakari TV. Tutakuomba uendelee kusubscribe hasa ili uendelee kupata yale ambayo yatakuwa yanachipuka kila mara. Nimekuwa wenu kaka Aladi Jelis. Asante.
Naam, hicho kimekuwa kipindi cha Nuru ya Lugha ya Kiswahili ambacho kimeangazia masuala mbalimbali ya Kiswahili. Jiunge nasi tena wakati ujao ambapo tutaangazia masuala mengi ya Kiswahili. Naye kaka Jelis Aladi.